Kanisa. Basi jambo la kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amesababisha sisi kuwepo mahali hapa. Amina. Jambo la pili nipende kumshukuru mchungaji wangu, wazee wa kanisa, uongozi wote wa kanisa kiujumla kwa kutupa nafasi ili na sisi tuweze kuhudumu ili wiki, hatimaye leo ndio tunaenda kufika mwisho wa wiki yetu ya vijana. Bwana asifiwe. Amina. Jambo lingine mbele yenu hapa, sisi ni vijana wa mahali hapa, sisi ni vijana wa Bonde la Baraka. Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, leo tuko kwenye kusudi letu la sita ambalo ni kumtegemeza baba, B kumtegemeza nini? Kanisa. Bwana asifiwe sana. Basi kwa sababu ya muda, baba yetu amekuwa bize kidogo. Jambo la kwanza nipende kuomba radhi, niombe radhi baba, kwa sababu tulichokuwa tumepanga tutegemeze hatujafikia lengo kwa sababu ya majukumu tulionayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baba, utatuia radhi, lakini pia tutakuomba hicho ambacho tutakupatia ukipokee kwa moyo wa upendo, sababu ndio tumefikia hapo. Bwana asifiwe. Lakini pia tutahitaji sapota yenu kwa upande wa baba ambao wao nao walishawahi kuwa CGM, wa mama, kwa kiasi ambacho nitakuja niseme kwamba tumefikia sehemu fulani, basi tutaomba sapota yenu ili tuweze kufikia lengo. Bwana asifiwe. Ehe. Basi kwa muda huu tupende kumkabidhi baba, tunapenda kukabidhi bahasha ikiwa na shilingi 850,000. Tumefanikiwa kutegemeza shilingi 850,000, lakini sio lengo letu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Nyie nao makanisa mnajua ni shahidi kabisa ya kwamba vijana wenzetu wapo ambao bado wanaendelea kuoa na wengine tu wameshaoa, kwa hiyo mambo yamekuwa mengi kidogo. Bwana asifiwe. Lakini pia kwa kanisa chakula kipo, baada ya ibada usiwahi kuondoka, utakula, utashiba na utakunywa pia. Bwana asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi kwa sababu leo tutakaa kanisani, nyumbani. Bwana asifiwe sana. Basi kwa muda huu nitakukaribisha baba ili uendeleze uweze kufikia lengo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayo furaha kubwa sana ya hiki ambacho nimepokea, sikutegemea na sikutegemea kama ningeweza kupata hiki, lakini maelezo ya CGM au katibu amesema wao kuna mahali walikuwa wanategemea kufika ila hawajafika. Mlitaka kufika wapi?
Nataka tufikie 1,200,000.
Walitaka kufika 1,200,000, wameishia 850,000. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Labda tu kama kuna mtu hakutoa labda ameleta, au kama kuna mtu anataka awatie moyo awaongezee, basi unakaribishwa kabla sijaingia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ni mchungaji, mimi ni mpokeaji, kwa nguvu ya kusema sina sana. Mimi nikisema nitakuwa kama sijaridhika na kile nilichonipa. Kwa hiyo ilikuwa kazi yenu katibu na uongozi ndio mngesema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna mtu unajisikia kwamba ungewajazia kidogo, ungewaongezea hata kama ni 10,000, Hata kama ni 20,000, hata kama ni laki, hata kama ni zote, vyovyote vile, basi unaweza.